Mtazamaji, karibu ili tuendelee na uchanganuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, sasa hivi ground imebadilika pale Mlima Kenya kwa mbunge pamoja na seneta yeyote ambaye alimuimpeach aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wananchi wamekuja kujitenga na viongozi kama hawa, na wananchi hawataki kusikia jambo lolote kutoka kwa mtu yoyote ambaye alimuimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu huyo ni kiongozi ambaye ni msaliti, ni kiongozi ambaye hawezi akaaminika kwa njia yoyote. Na hata viongozi kama hawa hawawezi wakachaguliwa tena na wananchi ifikapo pale mwaka wa 2027. Na hata baadhi ya wabunge na maseneta ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua, tangu wafanye hilo zoezi hawajawahi kurudi kule manyumbani kwao, kwa sababu wananchi wako na hasira na wao na wanaogopa huenda wakafurushwa, huenda wakakuwa heckled na mambo mengine ambayo tu wanayogopa kutoka kwa hawa wananchi, kwa sababu hawa viongozi wanajua vizuri kabisa hawakufanya vizuri kumsaliti Rigathi Gachagua na kukubali afanyiwe impeachment. Angalau hata wangeweza kusimama na yeye hata kama angefanyiwa impeachment na wengine, lakini watu wa nyumbani kabisa, wabunge wa nyumbani hawangekubali kabisa Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment. Na asubuhi ya leo kuna mbunge wa Nyeri Town huyu ambaye anajulikana kama Dancan Mathenge ambaye ameingia ground. Ni kama tu alikuwa anajaribu kuona vile mambo yalivyo, lakini cha kustajabisha ni kwamba amepata ground bado iko imara na haitambui wabunge na maseneta ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua. Siku ya leo akijaribu kuongea na wananchi pale Nyeri Town aliweza kuwa heckled na akafukuzwa na akaambiwa atoke hapo. Wananchi hawataki kusikia jambo lolote kutoka kwa mbunge ambaye alimuimpeach Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ground sasa hivi sio kurahisi kwa viongozi kama hawa, viongozi kama wale wabunge na maseneta ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua, na hata wanajua vyema kabisa hawawezi wakachaguliwa tena pale mwaka wa 2027. Wananchi hawawezi kuongozwa na watu ambao ni wasaliti. Wananchi waliweza kuona vile ambavyo wabunge na maseneta wa Mlima Kenya walisimama na kumuimpeach Rigathi Gachagua, badala ya kusimama na kupinga impeachment dhidi yake, wao walionekana kusupport William Samoei Ruto ili kumng'atua Rigathi Gachagua mamlakani. Walichosahau ni kwamba watarudi ground ifikapo pale mwaka wa 2027 waanze kuomba kura tena, na ni jambo ambalo halitakuwa rahisi na haitowezekana kwa hawa viongozi wote ambao walishirikiana kumuimpeach Rigathi Gachagua. Nataka tu nikupe fursa mtazamaji uweze kuona vile ambavyo huyu mbunge Dancan Mathenge amefurushwa asubuhi ya leo kutoka kule Nyeri Town akijaribu kuwahutubia wananchi ama akijaribu kupanga mipango yake ya kisiasa pale. Amefurushwa na akaambiwa akwende kabisa na hawataki viongozi wasaliti pale Nyeri Town.
Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka inyuĩ mũrĩikĩire no inyuĩ mũratonga na andũ arĩa marĩ gũkũ Nyeri makamahuna. Ũguo nĩguo tũrenda.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa asubuhi ya leo, na vile ambavyo huyu mbunge wa Nyeri Town Dancan Mathenge amepambana na wananchi, vile ambavyo walikuwa wanamfurusha, walikuwa wanamheko, walikuwa wanampigia kelele, kwa sababu wananchi hawataki kusikia jambo lolote kutoka kwa viongozi kama hawa ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua. Ni wanasiasa ambao ni wasaliti. Kwa nini kitu cha kwanza walikubali impeachment ya Rigathi Gachagua? Badala ya kumtetea, wao walikuwa wanasupport mwenzao kutoka kule nyumbani. Na cha kushangaza ni kwamba Rigathi Gachagua anatoka hapa Nyeri na kuna wabunge ambao walisupport impeachment motion dhidi yake, wakisahau ya kwamba watarudi pale Nyeri wakaanze kuomba kura tena kwa wananchi. Na tayari dalili zimeanza kuonekana ya kwamba ifikapo mwaka wa 2027 Ground haitakuwa inawaruhusu viongozi kama hawa wafanye kampeni zao kwa urahisi ama waitishe kura kwa njia ya amani. Kila mahali watakuwa wanaenda, watakuwa wanafurushwa, watakuwa wanafukuzwa kwa sababu wananchi hawatakuwa wanataka kuchagua viongozi ambao ni wasaliti. Watu wa Mlima Kenya walipinga impeachment ya Rigathi Gachagua na wakapinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki ambaye sasa hivi ndio naibu wa rais mpya ambaye aliweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment na kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, sio huyu Dancan Mathenge ambaye amekuwa akikumbana na changamoto kama hizi za kuwa heckled ama kufurushwa. Pia Kimani Ichung'wah kutoka kule Kikuyu ama mbunge wa Kikuyu ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipatana na hostile ground ambayo sio kuzuri. Anafurushwa, anakuwa heckled na inakuwa sio rahisi kwake kuzungumza na wananchi. Na hata kama atazungumza na wananchi ni kwa muda mfupi sana, alafu anakatisha ile hotuba yake na anaondoka yale maeneo kabla ya wananchi hawajakuwa wengi. Kwa hivyo nimekuambia mtazamaji wangu, sasa hivi ground imebadilika na hawa viongozi wa bunge pamoja na maseneta ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua hawatopata nafasi tena kwa urahisi kurudi uongozini pale mwaka wa 2027. Na hata mbunge yoyote ambaye atasimama na chama cha UDA. Chama cha UDA sasa hivi, mtazamaji wangu, kimepoteza umaarufu pale Mlima Kenya. Mwaka wa 2022 chama cha UDA kilikuwa maarufu sana. Alafu baada ya UDA ilikuwa ni ODM. Lakini sasa hivi sioni kama ifikapo mwaka wa 2027 chama cha UDA kitakuwa maarufu kama vile ambavyo kilikuwa maarufu pale mwaka wa 2022. Na viongozi wengi ambao walikuwa ndani ya UDA huenda wakajiondoa kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu mtu yoyote ambaye atasimama na UDA kutoka pale Mlima Kenya haitakuwa ni rahisi kwake kushinda kiti chochote cha kisiasa. Na sasa hivi baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa, wameanza kupanga mikakati na huenda kuna chama kipya ambacho kitazaliwa pale Mlima Kenya, chama ambacho sasa kitakuja kuwaunganisha viongozi wote, ndiposa waweze kutupilia mbali hiki chama cha UDA ambacho kimeanza kupoteza umaarufu tayari. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona ground imeanza kubadilika kwa watu ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua ama viongozi ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua kutoka pale Mlima Kenya. Je, unaona itakuwa ni rahisi kwa hao viongozi kurudi ama tuseme tu hivyo ndio wameweza kumaliza muhula wao kwanza, watakuwa one term na waweze kung'olewa vile tu ambavyo wanamshinikiza William Samoei Ruto pia na yeye aweze kuondoka ama atakuwa one term president ifikapo pale mwaka wa 2027. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.